Iko Nini. So kuna hizi images nilikuwa naangalia, na ni images za Sudi akiwa kwa hii trip ya mlima, na kuna vile alikuwa anakaa ameboeka mbaya. So kuna place unacheki tu amejishikilia kichwa hivi, alafu kuna ingine ile amekelea mkono kwa tama. But now the more interesting thing was, I don't know what happened, but people harassed him and eventually ikabidi aende kwa duka anunulia watu soda jo. So namcheki hapo ameshikilia mkate anapatia wasee. So wacha tucheki jo Mr. Sudi akiwa mlima. Yeah, so anacheki hapo anachukua mkate anaenda hapa kitafuta mtu wa kupatia, alafu yeah. So hii ni basically what he has been reduced to ikikame to hii tour. But I think one of the main things ile imekuwa clear kwa hii tour kabisa ni the fact that okay, alikuwa anabuyia watoi kumbe. Okay, that's interesting to see and that's good. Of course soda ni unhealthy, but kwa watoi waga wako active sana, so that's good. So kuna hii one of the images that I saw from there. But now like one of the best exchanges nilicheki kwa hii story yote ilikuwa mse anaitwa John Methu. So John Methu anakuwaga ni senator wa Nyandarua. So kuna vitu mbili alikuwa amesema interesting. Kuna moja alisema the 2000 shillings we were given as Nyandarua residents was to listen to Ruto only. For us to listen to other politicians, they must pay us separately. So kile alikuwa anamaanisha na hii story ni the fact that kuna watu kaa kina nani, mse anaitwa nani, Kiunjuri alikuwa booed, kulikuwa na Ichung'wah alikuwa booed, kulikuwa na mother fulani anaitwa I think ni Faith Gitau alikuwa booed. So ndio huyu nani aka notice, yani akaamua kumake joke. But apart from that, kuna vile aliamua kuaddress Kimani Ichung'wah like directly, akamwandikia Kimani Ichung'wah, "Pole sana bro, Nyandarua tutiendaga wana, Nyandarua hatupendi wana, hatupendi upuzi." Nacheki. Alafu in the process Kimani Ichung'wah akamwambia asante sana, nitarudi tu na kinyozi, kumuenjoy juu ya stori zake za ndevu. Nakumbuka kuna time huyu buda ameenjoyiwa, huyu mse wa huyu Methu ameenjoyiwa mpaka kaenda pamenyoa nywele. Alikuwa ameachiliaga nywele yake, alafu pia alikuwa ameachilia ndevu mpaka kaenda pamezinyoa. Mi kwanza kuna time nafikiriaga jo, I think maybe ni time ya kuangusha hizi dread for some time, alafu nita go back to dread. So Methu, maybe unani inspire. Na umesikia hiyo story mara ya kwanza hapa. Nimekuwa nikifikiria sana juu ya kunyoa dread, but sikuwagi mtu wa Jordan, so that's another thing. But sasa nikikame to hii story, after huyu msee kuandika hiyo Nyandarua tutiendaga wana, kuna Senator Karen Nyamu akamwambia, "This is outdated politics. You are a young politician with a bright future. Be progressive. Take us to the future, not to the past." Then Kaba Methu, Senator Nyandarua akamwambia, matako ya kuogezwa unaweza pata, lakini hakuna akili ya kuogezwa. Damn. Alafu nakumbuka majuzi nikibonga juu dem, one of the disadvantages ile nani alijifanyia Karen Nyamu is we will never take her seriously. Najua we will always look at her and associate her na sehemu zake nyeti, and according to people, huyu ni mtu ameenda chuo, nacheki, huyu ni mtu amesoma, huyu ni mtu ni lawyer, but herself, ye mwenyewe ndiye alijidemean to that level. Ile time alikuwa anapigania kuwa the of kumove from baby mama to wife, hizo time ndiye alikuwa anajinini hiyo level. So amejidemean to this level where even her fellow senators, the only thing wanaweza do na yeye ni kumuinsult na kumwambia juu ya stori za rasa yake, because that's what we feel like she has to offer, that there is nothing else she can offer. And this is very sad. Najua this is very sad because tunafaa kuwa tunaangalia Karen Nyamu alafu tunaambia daughters wetu that this is someone you can aspire, unajua this is someone who can inspire you and this is someone you can aspire to be like. But tukionaga Karen Nyamu, we want nothing to do with her, and ye mwenyewe ndiye amejiseti kwa hiyo level. But sasa tukigo back to the mountain, of course a lot has been said about the mountain. Kulikuwa like one of the rumors ilikuwa ni ubuda anaitwa Mutahi Kahiga, the governor wa Nyeri, Amejoin Ruto. Na buda mwenyewe kuna vile sasa after Ruto ashatoka aliamua kupatia na interview.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe. Unajua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja, na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja, kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Ni vizuri nikwambie
Kwa hivyo watu wa mlimani hawajaanza kuwarm to the
unajua ni vizuri, mimi nimekuwa, si mimi mwenyewe pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana
Nakumbuka hii story nilikuwa nimesema kuna a certain level of respect that has to be given to a president, and hii ni kitu moja naonaga wase kadhaa huwaga na shida nayo. Just because ume respect mtu, especially for the office that they hold, that does not take anything away from you. It does not take away your 2027 vote. So kusikia huyu buda akisema hiyo story hata huyu ni rais na akikuja lazima, cause ungemcheki akiwa pale juu na rais ungefikiria yeye mwenyewe ame switch camp. Na kuna time wase walikuwa hizo za oh get I think I don't know kama Oguda aliandika hizo, but I remember wase wengi wakisema oh get Gachagua sijui his medicine, oh get what get what. Hakuna vile emotions za wasee zinaweza flip hivyo. Like even I don't know what Ruto can actually do to win back the mountain. Saa hizi Ruto's only hope ni kushikilia wase wa opposition, cause hao tu wanaweza msave. Otherwise ikikame to stories of the mountain, kuna vile stories zake zimeenda. Na huyu buda basically alisema hivyo. That's why unacheki vile akianza anamwambia rais ni kingpin wa Kenya, lakini si kingpin wa the mountain, because the mountain is lost. So now he needs to win over the rest of Kenya, and the rest of Kenya, I don't think it's going to be as easy as it looks. Najua inakaa tu zile za alafu zile za watu wake wanamhype akina Mudavadi, there's no way to defeat this guy. Wase wana share zile images, look at this, this is the president in all that doesn't matter. But acha tuendelee kusikiza huyu buda.
na nikampokea eh? Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti, kwa sababu kuna yale mambo ambayo yalitendeka ambayo hayajakuwa. Unajua watu wa Mlima Kenya huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini. Wakikasirika huwa wananyamaza. Sasa juzi tulisikia, tulielezwa kwamba rais anakuja, tukaambiwa kwamba anatuletea mazawadi, basi tukajitokeza na.
Umecheki hiyo. So rais alijitokeza, of course, amekuwa na hiyo entourage, ana go round, ana go round, and one of the people that ali go round na yeye this time is a very interesting character, and that character is Kabogo. So Kabogo, kuna vile alibaki ameshare kwa hii ilikuwa ni kwa Twitter yake, alisema day 3 Mount Kenya Region Development Tour, driving digital transformation in Nyandarua. We are rolling out ICT hubs, centers of excellence, free public Wi-Fi, and digital skills training, ensuring our youth entrepreneurs harness the power of digital economy. From IoT solutions in agriculture to e-government services for efficiency, we are committed to further. So, I was honored to accompany His Excellency President Dr. William Ruto, Deputy Kithure Kindiki, and fellow leaders. And so akaseti picha zake hapa. Nini kitu moja unibambaga vitu kama if you are actually doing a digital transformation, you don't need to be on top of a car screaming. Nacheki, digital transformation is digital. You just keep it digital. Nacheki, like even right now we are keeping it digital, and as we keep it digital, lazima ujue that the government is actually super worried about this, and that's why like every day utacheki kuna hizo small small things that they keep saying about digital, and digital kwao mostly in social media. Like social media has become a problem because if you look at something like Twitter, most of even some of this footage ile tunapata wase wakisema uongo nini, hizo zote tuna get from Twitter, because don't forget when the government, hizo mics za government kwa umekuwa ukizisikia, one thing you'll notice is they are very clear. And the reason why they are clear, they have something called noise cancellation. And noise cancellation means that the only thing unaweza sikia ni what the person who's talking is saying. So it ends up censoring everything else around the person. And that's why you hear these people and they are super clear, and they are wondering like, ai, nilisikia mtu kama Kimani Ichung'wah Alikuwa booed. Why is it that when I'm listening to him I can't hear any boos, I can't hear any groans, I can't hear any what? Inaitangwa technology, inaitwa noise cancellation. Whatever that's next to the mouth. Kwa notice tukifanya Iko Nini, tunakuwaga na mics zetu very close to the mouth, because pia ziko na noise cancellation so that you don't get, ukisikia watu huyu unasikia uko mbali. So wacha nikuonyeshe an example of noise cancellation at work.
Na msiwekwe uoga na hawa watu wa kupiga kelele, si ndio? Kelele wapige, sisi tuangalie mambo ya kazi, au sio? Si ndio? Siasa ikifika, tutakuja tuulizane, mbunge amefanya kazi gani? Gavana si ithe Kang'ata, Kang'ata wa wira na marua, na yeye kazi yake, si ndio? Rais na yeye kazi yake.
So kona cheki, una notice hapo, ukisikia unasikia tu hizo magroan za 'cause sasa mic iko hapa, so anyone else wale wase uta notice wana groan, maybe ni wase wako huko karibu na sisi. Sasa ile like hawa tunaona wakiwa karibu na screen, but sasa ile mic haiwezi wachukua, nacheki, 'cause pia hautaki kuwa next to him then udo kitu kama hiyo alafu akupangie mabaya, 'cause Kenyan politicians are still the same people. So that was a quick lesson in technology. Kwa unashindwa kwa nini nasemekana huyu msee alikuwa booed, au umewatch videos zingine akikuwa booed, but then unacheki moja pia haumcheki akiwa booed, like what's happening? But still tukistick na story za Kabogo. So Kabogo pia kuna kitu moja alisema interesting. Alikuwa anaenjoy Rigathi Gachagua, and through kuenjoy Rigathi Gachagua akasema, "I've worked for 30 years and I've only accumulated 3 billion, yet that man wanted 10 billion and he's only worked for one year. I've only accumulated 3 billion." Alafu unajiuliza, which factory has helped you accumulate this 3 billion? Which factory? Which companies? What have you done that has made you accumulate this 3 billion? And this is the one thing ile sipendagi juu ya hii nchi, because kuna a lot of people who have this unexplained wealth, and these are the sort of people unachikia anasema, "I've only accumulated 3 billion." 3 billion is so much money. 3 billion is so much money. Nakumbuka majuzi nikibonga juu ya how msee yuko na salary ya 1 million per month would have to work for 83 years just to be able to make 1 billion. Najua hiyo ni msana 1 million per month after tax. That's how much a billion is. But utasikia Mkenya yuko like, "Ah, unabonga hivyo, kwani hujui kuna hizo biashara? Hii ni biashara gani wasi wana make hiyo profit?" Buda, mi niambie hiyo biashara, naweza taka kuijua. Juka mi sitaki hata 3 billion, nataka after 30 years nikuwe nimeaccumulate the equivalent of 300 million ya saizi. That's like maybe let's push it to $3 million, which would be like maybe 390 million. That's all I want. Show me that business. It's not there. It's only politicians that do this business. So saying this can only make you popular kwa watu understand how money works. The people who don't understand that making 3 billion is such a hard task. Like, there are companies which have operated for like 50 years na hazijai make hiyo 3 billion, 'cause pesa ikuwagi rahisi kutengeneza hivyo vile ama politicians hufanyaga tuna feel. But of course jua kitu kama hii ndio inafanya nao wameanza kututishia. That's why like everywhere you go unacheki vile wanasema, "Oh, digital is doing this, digital is doing that." So hata kuna vile saizi nilicheki ilikuwa ni nini walikuwa wanasema ati according to hao kuna vile digital inaenda inaweza baki imecause unrest. Unacheki hii, I think ilikuwa another meeting where ilikuwa ni Noordin Haji walipatana na nani, and they started talking about that. So I'm actually starting to get worried because at some point all these threats of digital this, social media this, digital that, social media that, at some point they'll decide to act on it and it's not going to be a good thing. So lazima pia tukue rada. I think it's one of those things inasemekanaga that vitu kama freedom, these are things that you have to keep fighting for and you have to maintain the fight. So story ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kwa The Standard Digital, ilikuwa imeandikwa, "Noordin Haji, the Director General of the National Intelligence, emphasized the misuse of social media poses a significant threat to regional security." Regional. Alafu kaenda, he expressed concerns about the substantial increase in the use of social media for advocacy and civil ama ni civil mobilization. Haji made these remarks at the second Mashariki Cooperation Conference held in Naivasha. So nacheki, and these are the people we are dealing with, where instead of being proud that Kenya has reached a level where Kuna hiyo civil, that level of civil mobilization where people can come together and do something. All they worry about is Ruto's presidency. They don't never see the bigger picture that this is something that shows that Kenya is growing, and as Kenya grows, this level of mobilization can be used for positive things. The only thing that the president needs to do is do his job. Full stop. Yeah? Then you don't have to worry about social media. Usiende ku launch pipe ya choo. Like, people should get fired for that. How do you demean a president to that level? And those are the people who love the president. Sisi wale tuna criticize hiyo ujinga, na sisi ndio we end up looking ni kama we love the president. I guess that's why inasemekanaga tumelipwa, 'cause mi ningekuwa nafanya kazi hapo ingekuwa like zija choo azi hapana hapa pia chozi ya tigawana. Okay, alafu tukibonga juu ya wana na tukibonga juu ya vitu zile zina happen na hii gava, kuna hii story pia naenda kuishikanisha na hii story ya mlima, na story ilikuwa kwa Citizen TV. Alafu ilikuwa ufala anaitwa Cherargei alikuwa ameandika "MPs should be allowed into cabinet without resigning." Cherargei, Cherargei, Cherargei. Umse kuna vile mimi kama Prophet Habakkuk niliend up nikipredict that kuna kitu moja ile hajaona Trump. Trump anasema that he wants a third term, and as soon as ufala amecheki Trump anataka a third term, atatuambia vile Ruto deserves a third term. So we have to know that hii kitu tuko nayo, all these things we have that we call our democracy, kuna vile na need more vigilance than we expected, 'cause, and this is one of the reasons watu hushindagwa kwa nini sipendagi Trump, because Trump is just like one of the most incompetent leaders ever. Unacheki hata hii ujinga anafanya ya nini ya tariffs does not help Americans. Like when ukiweka tariffs, it's the consumer, it ina affect the consumer, it does not affect the seller. The seller sells. Si kitu imetoka China, sawa, imetoka China, umesema ndio ingie kule lazima ikuwe na 10% tariff ndio ingie America. Sio 10% tariff ita nini, alafu price itaongezeka by 10%. So hiki ni kimsee fulani kijinga sana, but apart from hiki kimsee kwa kijinga, kikichange constitution ya America, America ikuwe watu wanaweza run for three terms, automatically these African clowns are all going to change the constitution. That's standard inaenda ku happen. The only reason hizi raya zimekaa hivi kaa saizi jo, niko sure jo ukienda pale State House jo utapata Mama Rachel yuko kwa magoti, yuko, "Tafadhali Trump, run for a third term, that's going to open up for Sugoi for another." Alafu the more these people can run for longer terms, the more rigging itakuwa so bad and the more electoral your like violence iliyowaga meted on the civilians by the police, it's even going to be even worse and worse and worse. So that's what's going to happen. So this asshole inaitwa Trump, this is how much impact like America has on global politics. Shachikige nikibonga juu ya like American liberals na vile wamekam waka affect even lifestyle za watu na vitu kama hizo. Hao ndio watu walifanyagata hapa Africa tukaanza kuona mademu wanatokea wakisema hao ni maboi, maboi wanatokea wakisema ni mademu, na cheki hiyo design, hiyo story yote ya gender ikakam ikakuwa blood kabisa, ilikuwa ni juu yao. But that musemaga, that's on an individual levels. Just do your stuff. Unajua hakuna mtu anafaa kukuambia an individual how to live life. Vile inakubamba wacha ikubambe. But sasa ikikam design actions zake zinaenda kuaffect whole countries. That's why kitu inaendelea inanikatia na huo msee. But hiki kifala sijui hata kwani akija tweet juu ya nani Trump kutaka third term, 'cause as soon as Trump ametaka third term, the first person kucomment hapa Kenya itakuwa ni Cherargei. Hiki kimsee kimengoja hiyo upumbavu, kimengoja sana hiyo upumbavu, 'cause this is the sort of people that wale wata nini wata benefit from kitu kama hiyo. So I think wacha nione the last time Ufala alitweet ilikuwa ni "The overwhelming and enthusiastic reception of His Excellency William Ruto in the ongoing Mount Kenya Development Tour has confirmed his re-election as over 99% and is the undisputed kingpin. Ignore the fake ones and noisemakers. With the broad-based government in place, Ruto shall have a walkover in 2027 general elections." Okay.
I don't mind such a tweet, and the reason why I don't mind such a tweet is you have to hype yourself up, unacheki, especially when you want to go and do a hard task. Inakuwaga poa sana kujiangalia kwa mirror na kujiambia, iko nini, I can do this, I can do this. So of course wanajihype na hiyo story, na pia hii watapenya tu just in case sisi wenyewe tuamue, like on the day of voting tutakuwa pale tuko like, oh, there's no difference between this person and this person, oh, this person is so old, oh, this one is not clean, there's no huyu si alikuwa na work na Ruto. Tukianza hizo maujinga, of course Ruto will be back by 9 a.m. But as long as tunajua that the agenda during that time is just to change, we just need change. And if we are able to make someone as powerful as Ruto, and I put powerful in quotes, as a one term, the next person who comes there atakuja hapo kama ameheshimu Kenya. And before you know it, tutabaki tumeenda to the next level of Kenyan politics. Because don't forget, Kenyan politics has been growing. So tulikuwa na time ya KANU. KANU ikafanya kila kitu, alafu ikakam ikakuja 1992 tukapatiwa multi-party democracy, but we never felt it. Nacheki. In 2002 multi-party democracy ikakuja now fully. We felt it. 2002 we had the cleanest election ever in Kenya. 2007 I'd say we had the dirtiest election ever. Alafu afterwards tumekuwa na hizi vitu zote zimekuwa zikihappen, handshake, no handshake, handshake, eh. Alafu kumekuwa na hiyo kitu ile like Kibaki ali make sure that no incumbent has served one term. So the minute that an incumbent serves one term is the minute that this country will change. Kwa sasa now incumbents will know that they are not above the law. But now another big but, kama ile ya Vera Sidika, tusisahau majuzi kuna vile the IG of police alipanda juu ya gari na akabaki amebonga na wananchi. This means that the IG of police was involved in politics. And this is komenda kwa post za huu nani anaitwa Faith Odhiambo. If you are wondering like why she's making noise about this, is this is very serious. Ikikame to like the IG of police being involved in politics, it's very, very serious. I think the Law Society walikuwa wameandika nini? Walikuwa wameandika something to like national security is a quintessential safeguard of the sovereignty of Kenya as a republic. The importance of all organs of our national security reflecting the mandatory constitutional principles required thereof cannot be overemphasized. The involvement of the IG of the National Police Service in addressing political rallies is neither contemplated nor allowed by the Constitution. Mr. Douglas Kanja has broken the law and is in conflict with his oath of office. So hii ndio kitu ili happen. Kwa sababu alipanda juu ya gari, tukaona kitu moja ile hatujaiona. Hatukuona time ya Uhuru, hatukuona time ya Kibaki, na hiyo ni time ya like a cop addressing a political crowd. Of course, we know that Kenyan cops are partisan. Nacheki. Hiyo ni kitu moja ile tunajuaga. They serve the master. They don't care about whatever, whatever. But now, of course, after his story happened, they had to try to, najua inaitwa kusafisha rada. Sasa ilikuwa Office of the Inspector General, National Police, press statement, clarification of alleged attendance at a political rally by the Inspector General of Police. The NPS has noted with concern a press statement by the Law Society of Kenya alleging that the Inspector General of Police, Mr. Douglas Kanja, attended a political rally in Kieni. NPS categorically refutes these claims and reaffirms the IG's unwavering commitment to constitutional impartiality in serving all Kenyans, devoid of political bias. At no time has the IG engaged in activities that could undermine the neutrality of his office. This is bullshit. You've always, and it's not just you, all of you have always worked for the executive. This is the reason why when Ruto became president, the first thing he did was claim that the police are going to be independent. The police have never been independent, najua. So akaandika like a lot of bullshit, alafu akamaliza na NPS urges the public to disregard the misleading assertions as it remains apolitical and committed to the mandate of maintaining law and order. Kwendeni huko. Hakuna kitu kama hiyo. You've never been neutral. You've always been pro-government. And yes, we know the wrath of the police. We know that the police are used to, number one, rig elections, and they are used to then intimidate Kenyans into submission. So there's nothing hapa mnaweza tuambia juu ya neutrality, and this is something that we know that in 2027 makarao bado watakuwa kwa side ya Sugoi na watataka mtu wa Sugoi asirudi Sugoi. So si wenyewe tusipotokea in large numbers, Tutabaki tumeshangaa. 'Cause chezeni tu, chezeni. I think kuna mtu alipredict that very soon utaona IEBC chairman incoming Simeon Nyachae yuko kwa stage, yuko Ruto tena, Ruto tano tena, azi ni Ruto 10 bila break. Iko nene. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi ile iko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.